Watu wazungumze tu.
Nimeleta na hoja kubwa iliyogusa ni ile kwa nini Mkwasa is the best na huyu mwingine sio the best. Wanasema ukupaswa kulitamka hilo kwenye vyombo vya habari. Mimi narudia kusema Mkwasa tumekuwa tukimtumia wakati tuna magumu, wakati tuna changamoto. Tusimgeuze Mkwasa kama ndala. Unapotoka nazo uwani zinaishia mlangoni. Lazima ifike sehemu na sisi tumshukuru, tuseme asante kwa Mkwasa.
Asante kwa Mkwasa.
Lakini lazima tufike sehemu pia. Mimi ni Mtanzania, ninaanza kuangalia kwanza cha nyumbani, lakini pia nitakilinganisha cha huko majuu na cha nyumbani. Kama kile cha majuu kinaniletea matokeo, lakini kama akiniletei matokeo, bado nitaendelea kukiamini cha nyumbani. Na mimi naendelea kusema, mimi ni Jerry, nimesema kwangu mimi Mkwasa is the best kwa mazingira aliyoichukua timu na kwa mazingira aliyotuvusha nayo.
Bwana umesikia?
Nasema ni the best kwa sababu nina sababu. Huyu aliyekuja simchukii, ngoja tumuone.
Bwana Jerry Muro.
Lakini Mkwasa alikotutoa mpaka alikotufikisha, kwangu Mkwasa ni shujaa na is the best.
Shujaa ni kweli.
Huyu naye kama atatufikisha tumfunge Simba, hatumfunge Simba, mimi is the best.
Ah, bwana wewe bwana.
Pia timu ya wananchi. Wewe ukisema timu ya wananchi inatosha, upeleka salamu timu ya wananchi.
Inatosha. Ukisema tu timu ya wananchi inajulikana ni
Kwa hiyo leo timu ya wananchi inacheza, sio timu ya mabwanyenye.
inacheza. Ah, timu ya wananchi.
Timu ya wananchi, ya wananchi. Timu ya wenye nchi yao.
Ah. Wenye nchi yao manake.
Timu ya wananchi.
Unasikia lakini Ambangile?
Anasikia.
Hii mfikie Edo.
Maana na Edo pia na Edo unaisikia hiyo?
Edo anapaswa kuijua hii.
Naisikia lakini
Nini una swali unataka kuuliza au unaisikia vipi?
kama timu ya wananchi na maana hata Simba wanashangilia Yanga.
Ndio maana yake, kwani Simba sio wananchi? Unajua wanaishangilia kwa sababu ogopa mtu anaishangilia timu kimoyomoyo. Huyo ni shabiki wa kudumu kuliko yule anayeshabikia timu tu kwa waziwazi. Na mimi naamini wako mamilioni ya wanachama wa Simba wanaishabikia Yanga kwa historia yake, lakini wanaishabikia Yanga kwa kuwa Yanga ndiye aliyekuwa mwanzisha mwendo. Yanga ndiye aliyezaliwa kabla ya Simba. Unashtuka nini chu?
Ndio.
Edo anajua.
Ndio.
Kwani Edo hujui ilizaliwa Yanga
Ah.
Mwaka
kutoka Yanga? No, sio swala la mwaka. Swala ni kile cha kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Huwezi kupoka haki ya mzaliwa wa kwanza ukampa mzaliwa wa pili. Ndio wanasema siku zote sikio hili haliwezi kuzidi kichwa. Sasa Yanga ndiyo iliyozaliwa, Yanga ndiyo iliyokuwepo. Na sisi tuna kila sababu ya kuilea Simba. Tuna kila sababu ya kuhakikisha Simba anakuwa, anatembea, anakimbia, anafika mbele. Ndio wajibu wetu kama mlezi. Yanga ni mlezi. Ndio tunasema Yanga ni timu ya wananchi. Na ndani ya Yanga iko Simba. Kwa hiyo Simba tunaweza kusema ni tawi la Yanga kwa sababu ilizaliwa Yanga na muasisi wa Yanga ni mzee wetu, mzee Karume, na yeye ndo alitoa hela kuisaidia Simba.
Wewe bana wewe. Ah, ndio.
Kwa hiyo Simba imetoka ndani ya Yanga. Ni sawa na mama na mtoto. Huwezi ukamtenganisha mama na mtoto. Mama ndiye anayebeba mimba, anahudumia mtoto miezi 9, mtoto anajifungua. Kwa hiyo tumekuja kuweka record sawa sawa.
Na ndio.
Na nataka wasikie. Nimetoka Arumeru kuweka record sawa sawa. Tunataka watu waelewe ukweli, japo ni mchungu, wanapaswa kuuelewa. Alianza Yanga alafu akafuata Simba.
Ndio akafuata Simba.
Huu ni ukweli, hatuwezi kubadilisha hilo. Hatuwezi kurudi nyuma miaka 54 iliyopita tukabadilisha hii historia, haiwezekani. Historia iko pale, na nataka wanaongea sana wajue historia. Huwezi ukakaa pembeni na historia. Kwa hiyo tumekuja kuweka record sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia leo tunataka Yanga ijulikane ni timu ya wananchi. Unahitaji kusema Yanga, wewe sema leo timu ya wananchi inacheza. Alafu wananchi wenyewe wanajua timu yao ni ipi, wataifuata.
Ah.
mgongo wazi.
Umesikia Macha Nderimo? Unamsikia Jerry Muro anavyokuambia hii ndio timu ya wananchi. Maana Macha kashaniandikia hapa. Sasa bwana Kitenge, waambie hao Yanga wasidharau Gwambina. Umeona jana stand walivyotung'ang'ania sisi. Bana, lakini mnacheza na Gwambina, timu ya wananchi sawa, lakini Gwambina sio mchezo bwana.
Kwa Yanga hii ambayo tumeleta password,
Ah.
mpira haudundi kwetu.
Password hiyo mmeileta lini Jerry? Kwa sababu mmepata sare mechi 4 mfululizo.
Yeye anasema jana ndo ameleta password.
Kwa
Yaani anza kuihesabia Yanga matokeo
Kwanza Jerry wewe
kuanzia leo.
kuanzia leo.
umetoka Arumeru umekuja hapa mjini kufanya nini hasa kuhusu Yanga?
Sio kuhusu mambo yako ya
Kwa tumeshamaliza ile topic ya nani aliyeanza kuzaliwa.
tumekubali.
Mmekubali hilo tumekubali kwamba Yanga
Kama hamna cha kusema hapo basi tuendelee na hoja nyingine.
Hiyo tumekubali.
Ndio tunaendelea na hapo.
Kwamba Yanga ndiye mwanzilisha mwendo, kwamba Yanga ndiye aliyekuwepo kabla ya Simba na kwamba Simba ni tawi la Yanga.
Sisi
Simba ametoka kwa Yanga. Hiyo lazima mkubali.
Hapo kidogo hapo ndio utatuacha hapa Jerry Muro.
Hapo sasa tuache yenyewe.
Umeanza vizuri Jerry, lakini hapo unawakorofisha sasa watani wako hapo.
Hapo sasa unaanza kutuchanganya
Kitenge, tuongee hoja, tuongee hoja.
Ndio. Ndio.
Tusibishane tu, tuongee hoja. Unajua kuna vitu vingine vinaumiza lakini ndio ukweli. Kwamba wa kwanza kuzaliwa ni Yanga.
Hiyo sawa.
Simba ametoka kwa Yanga. Yaani ilipoanza Yanga wakaona Yanga hawezi kukaa peke yake. Ni heri nimtafutie mtu wa kufanana naye, lakini sio kama yeye. Yes.
Mtu wa kufanana naye.
Mtu wa kufanana naye lakini sio yeye. Kwa hiyo wote wanacheza mpira huu mmoja, wachezaji 11 uwanjani, umeelewa?
Ndio.
Wana goalkeeper kama Yanga. Kwa hiyo ni mtu wa kufanana naye lakini sio kama yeye. Kwa hiyo tunataka mjue. Kuna watu hawajui.
Lakini sasa ilikuwa ni wazi kwamba wakati inaanzishwa Yanga lazima ingeanzishwa na nyingine kwa ajili ya kufanya mchezo huo uendelee.
Ndio maana tunasema alizaliwa Yanga, wakaona Yanga hawezi kuishi mwenyewe, tumtafutie mtu wa kufanana naye. Ndio wakaanzisha Simba haiwezi kuwa kama Yanga.
Kwa hata walioanzishwa baada ya Simba nao wametoka kwenye nani?
Ndio maana hata ukija uumbaji alianza Adam, alafu akaja Eva, na Mungu akasema ngoja nimpe wa kufanana naye. Mimi sisemi Yanga ni Adam na Simba ni Eva, sisemi hiyo. Wala msinunukuu. Mimi nimesema tu. Unajua ukitaka kuangalia haya mambo ya kuzaliwa, nani kaanza, nani anafuata, tazama uumbaji kwamba alianza Adam. Ndio maana wanasema Simba na Yanga. Hawajawahi kusema Yanga na Simba. Ni sawa na ile ladies and gentlemen. Hawajawahi kusema gentlemen and ladies. Haijawahi kuwa hivyo.
Mimi ninachokubaliana na wewe kitu kimoja Jerry Muro. Kimoja tu kwamba
watu wanapiga siasa bwana.
mimi kimoja nakubaliana nawe Jerry Muro kwamba bwana Yanga ni kiumri kamzidi Simba mwaka mmoja. Na kiumri na Kiafrika unatakiwa umwamkie anayekuzidi.
Amkia basi, amkia watu wazima.
Unaamkia.
Tuamkie Simba.
Lakini unaona hapo nakubali au unasema kiumri, lakini sio sio Kiafrika.
Amkia mtu mzima. Sio mimi nasema Kitenge.
Sawa.
Mtu akikuzidi
Kwa hiyo hoja yako ni nini Maulidi?
kiumri tu, kiumri tu. Hoja yangu mimi ni kiumri.
kwa huo mwaka mmoja.
Mambo mengine hayo.
Maulidi.
Kiumri kwa mwaka mmoja.
Maulidi, haya mambo ya umri yashapita.
Hata ingekuwa mwezi.
Jerry atuambie sisi.
Haya mapya sasa.
Amekuja jana, ametamba huko leo, amekuja mjini kufanya nini?
Hiyo password ameileta vipi? Imekuwaje? Ndio.
Mimi kwanza
Kimpira, amekuja kufanya nini? Maana Yanga inaonekana kama vile wamekuita maji ya shingo ndani ya uwanja
Wana jambo lao.
no.
na nje kwa Bwana Haji.
Hatujafika huko. Hatujafika huko. Kwanza nataka muelewe. Mpira ndio eneo pekee Maulidi linalowaleta Watanzania pamoja.
Pamoja ndio, najua.
Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe CAF, uwe NCCR, unajua Kwa sababu vyama vimebaki CAF, NCCR, CCM labda, umeelewa?
Uwe si chama gani, ndio. Uwe CCM. Ndio.
Vingine vile havipo. Kwa hiyo unaweza ukawakutanisha wote kwenye eneo moja tu ambalo ni mpira wa miguu au mchezo wa ngumi, mchezo wowote.
Aha. Ndio.
Watu wanakuja pamoja. Kwa hiyo na sisi kwenye mpira ndio ni kiongozi wa serikali, lakini na sisi kama serikali ya awamu ya 5 tunaangalia kitu gani kinaunganisha taifa kwa wakati mmoja.
Ndio.
Na sisi tukaona ni michezo. Kwa hiyo kwenye michezo haina ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Ndio maana tukimwona Poa anavaa jezi ya Simba, japo Poa hajawahi kuwa na historia ya kuwa Simba, kwa sababu kwanza makuzi yake, malezi yake hayajawahi kumkutanisha na mpira. Akiwa mdogo alikuwa kwenye meli za uvuvi Mwanza. Akatoka akaenda kwenye daladala pale Mwanza. Watoto wanajua. Akatoka pale akaja kuingia kwenye CCM.
Unamzungumzia rafiki yako mheshimiwa.
Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na nataka wana Dar es Salaam wajue kiongozi wao hakuwahi kuwa na historia ya mpira. Sema marafiki zake aliokuwa nao, anaona wamevaa jezi nyekundu, naye akaamua tu kuvaa jezi nyekundu kwa sababu ya wale wanaomzunguka. Na wapo, muangalie Mo, yuko karibu na Paul, angalia wale mabwanyenye.
Unajua bwana Kitenge, njoo nikwambie.
Na yeye
Hili tunalolifanya sio jema. Naona kuna mashambulizi ya upande mmoja. Sisi Makonda huyo ni ndugu yetu. Maanake hizi shutuma anazopewa ama tumuite ama mtafute hewani.
Ndio.
Mimi simshutumu.
Utamjibu tu na msikiliza.
Simshutumu, nasema ukweli.
Ataje historia yake ambayo
Wakati huo huo naye apate utetezi.
Yaani mimi nachojenga hoja yangu, umeelewa?
Kwamba hoja yako ni nini?
Ya kwa nini niko mjini, Umeelewa? Ndio hoja ninayojenga. Kwa nini niko mjini? Kwa tumekuja mjini kwa ajili ya kuunganisha, kwa ajili ya kuwaleta Watanzania pamoja.
Ndio. Kwa sababu mpira unaunganisha watu, ndio. Ndio.
Na hiyo ndio hoja kuu ambayo tunaisema. Ndio maana tukasema tangu uumbaji, umeelewa? Tunaweka rekodi vizuri. Unajua huwezi kwenda kumkabili Gwambina wakati wa Tanzania hawajui ukweli. Unamkabili Gwambina wa Tanzania wakiwa wanajua ukweli kwamba Gwambina anakwenda kucheza na mwanzilishi wa mpira wa miguu Tanzania, baba legendary maestro.
Kweli.
Mnasema maneno mengine, maneno gani yale mnayosemaga nyinyi yale udaku udambu?
Ongea yote ukimalizia weka gongo wazi. Mwisho kabisa.
Kwa hiyo Edo, nimekuja mjini kwa ajili kwanza ya kuhamasisha wananchi, lakini nimekuja mjini kwa ajili ya kuongoza timu ya wananchi.
Okay.
Unajua lazima pawepo na kiongozi wa kuongoza wananchi kwenda kwenye hii hatua ya lala salama. Na mimi nimekuja mahususi kwa ajili ya game za FA. Na game zote za FA, Yanga ilipo wananchi wapo.
Ndio.
Yanga itakapokuwa tupo. Lakini pia nimekuja na mwaka na miezi 8 sasa. Tuko Arumeru. Kwa na mimi nimepata mapumziko yangu.
Ah, uko likizo wewe kumbe.
Ndio maana tukasema tuje, niko likizo.
Okay.
Kwa likizo hii nikaona niitumie effectively.
Ah. Kwa timu yako.
Kwa hiyo sijaja kama msemaji wa Yanga. Kwa sababu naona watu wanasema Manara anashambuliwa na wasemaji watatu wanne. Mimi sio msemaji. Mimi nimekuja kwa ajili ya kuweka record sawa sawa. Nimekuja kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri. Kwa mimi ni kama msemaji huru, kama alivyo mwanaharakati huru Cyprian Musiba.
Lakini sio lakini unamsikia Manara lakini unavyotamba.
Kutamba nilisema na naomba nirudie hiyo.
Na wanacheza.
Tena umenigusa pazuri sana. Nilisema na naomba nirudie hiyo. Haji, na nataka anisikie vizuri, rafiki yangu Swahiba amefika ukomo, yaani amefika the highest peak. Amefika katika ukomo wa mafanikio. Anachotakiwa Haji sasa hivi kufanya, asisubiri grafu iretard. Anatakiwa sasa hivi aseme jamani, nawashukuru. Sasa mimi naenda kufundisha madrasa kule ambako nimetoka, umeelewa? Aendelee na shughuli nyingine. Lakini kitendo cha Haji kung'ang'ania, unajua lazima tupate vipaji vipya. Amekuja Bumbuli, amekuja Antonio Nogas, umejua Watakuja wengine, umeelewa?
Ndio.
Tunataka kuona ni sawa na Kitenge hapa ulipo.
Ndio.
Nchi nzima inakujua, dunia inakujua.
Ndio. Na ndio watu watengeneza vijana wengine sasa.
Dunia inakujua.
Ndio.
Ukikaa ukitangaza FA ile na Premier League, unajua Kitenge hakuna sehemu dunia haikujui.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Wewe Edo na nani na wengine. Sasa na nyinyi mkiendelea kukaa hapa ndio mmefika kwenye kiwango cha mafanikio yenu, kwenye peak.
Ndio. Piki yani.
Kwa Kitenge, kama ulikuwa hujui kutafuta genge, nenda kafungue genge. Edo, kama ulikuwa huna car wash, katengeneze car wash ya magari. Usitegemee utakaa hapa miaka yako yote kwamba Edo babu Edo, yaani tukuite babu Edo au tukuite babu Kitenge.
Yote.
Sasa
Sawa, tuende kwenye uhalisia sasa. Kwa upande mwingine umekuja tayari, tumeshajua adhma yako ya kuja hapa Dar es Salaam na mapumziko yako, karibu sana, kwa sababu sisi wengine tayari ni wana Dar es Salaam, tunakukaribisha. Uhalisia halisi ulipo ni kwamba pamoja na kwamba umesema huenda matokeo yakaanza kuwa mazuri kwa siku ya leo, lakini ukiwa huko Arumeru umekuwa ukifuatilia Yanga, unajua kile ambacho kinaendelea. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa sasa hivi mambo sio mazuri, pamoja na kwamba mmepata nafasi ya kusajili kikosi ambacho kina wachezaji wengi, wengine wa kimataifa. Unadhani ndani ya Young Africans tatizo haswa kubwa ni lipi kwa upande wa wachezaji, hata uongozi pia,
Umeuliza swali pana, it's a cross cutting issue. Umeuliza swali pana na gumu kweli. Swali hili huwezi kulijibu kwa maneno mawili matatu. Swali hili mimi naweza nikalijibu kwa sehemu yangu mimi ninavyoweza, na nalijibu kama Jerry, kama mwanachama.
kama mwanachama? Yes.
Silijibu kama kiongozi wa serikali.
Of course.
Ya, nalijibu kama mwanachama ambaye pia nilipata fursa ya kuwa Yanga na kuiongoza Yanga kwa miaka 3 ya mafanikio makubwa. Na mimi nitalijibu hili swali kwa experience yetu tuliyokuwa nayo. Kwanza, selection ya wachezaji. Ukiangalia wachezaji tulionao, mimi naweza kusema kwa kiasi kikubwa hatukufanya selection iliyo sahihi kwenye usajili. Na kwa sababu hii kila mtu anajua tulikuwa kwenye kipindi cha mpito, tulikuwa kwenye kipindi kigumu.
Ndio.
Kwa hiyo tulichofanya ni kutafuta tafuta tukawaweka pale. Hilo Kitenge, na najua wana Yanga hawapendi kusikiliza mambo magumu. Wanachotaka kusikia tu Gwambina anapigwa 8, anapigwa 9, lakini lazima tuzungumze vitu ambavyo vinajenga mpira wetu,
Ndio.
hapo niko na wewe.
vitu ambavyo vinasaidia mpira wetu.
Hapo ndio.
Kwa hiyo ile aina ya usajili, ile aina ya wachezaji haikuwa ni aina ya klasi ya Yanga. Unapoizungumzia Yanga ni timu tofauti, ndio timu kubwa Kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mm.
Hata kama tunapitia changamoto za kifedha, hatuwezi kuruhusu changamoto zetu za kifedha zitusababishe kupata wachezaji ambao hawana kiwango hiko, hawana ubora huo, kwa sababu tu tuna changamoto ya kifedha.
Mhm. Mhm. Ndio. Ah, ndio. Ndio. Ah, ndio. Mm. Mm.
Changamoto ya kifedha ipo, lakini tunataka na sisi tukae tukubaliane.
Mm.
Leo hii sioni tofauti ya Molinga na Mrisho Ngassa, na huenda Mrisho Ngassa akawa bora kuliko Molinga.
Mm.
Tunapokuita professional player, hatutegemei wewe utakuwa ni mchezaji wa kusubiri faulo upige ufunge.
Ndio. Mm. Eh?
Tunategemea utakuwa ni goal getter.
Mm.
Yaani kaka kaka umetupia 3 4, kaka kaka umetupia 2, kaka kaka umetupia, ndio tunasema this is professional player, kama anavyosemaga kina Edo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua lazima tuone tofauti ya tui la nazi na maziwa.
Eh?
Yes, lazima tuone tofauti ya shetani na malaika.
Mm.
Sasa ile uioni sasa hivi, humjui Molinga, humjui Kaseke, yani Kaseke kama Molinga, Molinga kama Kaseke. Ndio maana nasema mimi labda ningepata nafasi ya kushauri Yanga, ni heri uwe na jino moja kuliko kuwa na meno mengi mabovu.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa na jino moja usipige mswaki.
Ehe.
Kwa hiyo
Utaweza kutafuna vizuri hilo?
hata kama usipotafuna sasa ya nini sasa una meno mengi mabovu, napo kwani utatafuna?
Mengi.
Ni pale pale tunarudi.
Ah.
Lakini kwa timu hii tulionayo, ndio maana tumesema kuanzia jana tumeongea na wachezaji, tumeongea na mwalimu, tumeongea na viongozi wa benchi la ufundi.
Mm.
Tukamwambia jamani, kwa klabu ya Yanga na Simba, nizungumzie Yanga ambayo ndio niko mimi. Unajua wanachama wa Yanga ni mafundi gereji, waendesha bodaboda, wachoma mahindi, mamalishe, babalishe, unajua wauza mitumba, ambao wao wanataka kusikia Yanga imeingia uwanjani, kampa kampa tena, kagonga kamgonga tena, biashara imeisha.
Ndio. Eh?
Yes, ndio wanachama wa Yanga walivyo. Anataka yani timu imeenda uwanjani, mtu kapigwa 4, kapigwa 5, kapigwa 6. Mnasajilije, mnafanyaje, mnaishije, hiyo juu yenu. Wao wanataka burudani. Ndio Yanga ilikofikia. Ndio maana tunasema ni klabu kubwa. Lakini sasa leo klabu kubwa, kwa mfano Simba alipopata purukushani jana na Stand United, wengine wakasema hapa siko wao hakuwepo, sijui nini na nini, Mkude hakuwepo, unajua eh? Of course wanaweza wakawa na hoja, lakini kwa timu kama Yanga au Simba tunachotegemea kwenda kuona it's a fantastic football. It's a combination football. Mpira umepigwa hapo, umekwenda huku, umerudi huku, umepigwa huku, umepigwa huku, imepigwa kati, mtu kapiga black bastard sijui nini ile, unajua eh? Imegonga mwamba, imefanya hivi. Ndio vitu watu wanavisubiri kuona kwa Yanga na Simba. Yaani tuone kitu cha ziada.
Mm.
Yeah, tofauti
Yaani
Tofauti wao na
na vilabu vingine.
tusione yani hii Stand United au hii Mbeya City basi tunakurupishana na atakutoa jasho, akutoe jasho kwa nini una kocha mzungu?
Eh?
Akutoe jasho, Una professional player unamlipa $4,000.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Mm.
Why akutoe jasho? Sasa leo sioni tofauti ya huyu mwalimu na Mkwasa, na huenda Mkwasa akawa bora zaidi.
Mm.
Ndugu zangu wana Yanga, hapa tunaongea mambo ya Yanga yetu, mtanisamehe kidogo.
Eh? Kuna mambo mengine machungu lazima wayasikie.
Mkwasa huyu mwalimu angekuja atuambie wana Yanga, nimekuja kuunda timu, nipeni miaka 2, tungemuelewa.
Mm.
Sio kwamba nimekuja nichukue kombe nishinde, lakini kwa Mkwasa he is much better kuliko huyu aliyekuja.
Mm.
Mimi nasema wazi,
Lakini Jerry, hapo hapo kidogo umeeleza kwamba kwa aina ya wachezaji ambao Yanga imewasajili kwa sasa hivi, unaona kabisa ni wachezaji ambao hawakidhi viwango vya yes, okay, mtazamo jinsi ulivyo.
sio mimi naona, hata wanachama, hata wananchi, hata wachambuzi
Mimi nanukuu kile ambacho umekizungumza wewe kwamba ni wachezaji ambao hawakidhi viwango vya kuwepo katika klabu ya Yanga kulingana na ukubwa wa klabu yenyewe au wa kimataifa tuseme.
hawa wa kimataifa, yes,
Na ndo wengi ambao wana make the squad, si ndio?
wachezaji wetu wa ndani wako vizuri 100%.
Sawa. Sasa unategemea vipi mwalimu kubadilisha fortune ya club kama ana wachezaji wale wale ambao wewe unaona hawakidhi viwango vya kuwepo katika klabu ya Yanga?
Ndio maana tukasema anakuja mwalimu. Unajua kazi ya mwalimu sio kutembea kwenye timeline ya mchezaji anayefanya vizuri. Kazi ya mwalimu ni kuwasaidia wale wanaofanya vibaya wafanye vizuri na wale wanaofanya vizuri wafanye vizuri zaidi. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya mwalimu. Kwa hiyo ujio wa huyu mwalimu mzungu tulitegemea sasa atasema mimi bwana, mfumo wangu kulingana na, unajua mwalimu Kitenge anaona kwamba wachezaji hao viwango vyao viko vya hali hii, na mimi hapa lazima niweke input ya kupandisha viwango.
Ndio, ndio. Mm.
Umeelewa eh? Ndio maana tunamuita mwalimu. La sivyo tungemchukua team manager Saidi Maulidi tukaambia ongoza timu. Hatukumchukua yeye, tukamleta huyu tukiamini hawa wachezaji ambao tunawaona hawakidhi, atawatengeneza, atawacoin, atawapa some an extraordinary skills ili waende kwenye ile tempo tunayoitaka wanayanga. Ndio maana tukamleta mwalimu mzungu. Ndio maana pia tukamleta yule wa kutoka huko Nani huyu amekuja kutoka
Ah, ah, ah. Wapi?
South Africa.
kwa kina Ronaldo, Mreno huyu wa kutusaidia mambo ya
Mreno.
Ndio.
kibiashara sijui nini, ili tuwe tofauti na Simba, ili tuwe tofauti na Azam, ili tuwe tofauti na vilabu vingine.
Ndio.
Ndio maana tunaleta expert, umeelewa? Ndio maana tunamleta mtu kutoka nje mpya, yani alete kitu ambacho hukioni Wasafi, umeelewa? Alete kitu ambacho hukioni Tanzania. Kwa tulitegemea Yanga sasa tutaanza kuiona Molinga yule ambaye anacheza kwa aina hii, tumuone sasa anacheza kwa muundo fulani tofauti.
Lakini muda bado, muda bado.
Sijui umeelewa kaka. Kwa Yanga kaka, kwa Yanga sio swala la muda.
Big time result.
Yani there you are. Yani swala la muda ni Stand United, ni Mbeya City, unajua kwa sababu wanakuwa hawa, unajua Yanga ndio ina zaidi ya miaka 20 na kitu. Huwezi kusema tunahitaji muda kwa Yanga Edo. Tunahitaji muda kwa Yanga, timu ya kimataifa.
Sasa Jerry,
Nimeona msikilizaji mmoja hapa kwenye Twitter anaitwa Didas Tumaini, anasema mwambie Jerry Muro timu ya wananchi wa Tanzania ni Taifa Stars, ila Yanga ni timu ya wanachama. Ajifunze kutofautisha kama Yanga ni timu ya wananchi, je, inaendeshwa kwa kodi za wananchi au kwa gharama za wanachama? Didas Tumaini wa Kimara Suka.
Huyo ana mwemko.
Ana mwemko huyo.
Jerry,
Ana mwemko, ni mtaifa huyo.
kama umesema Yanga ni timu ambayo ya kupata matokeo, sio.